Jesus came to restore us back to our former status of blessing and not to live in a curse or a cursed life. Acts of Apostle chapter 3 verses 26. And to you first God, having raised up his son Jesus, sent him to bless you in turning away every one of you from his iniquities.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
So Jesus Christ came to bless our lives. He came to bless us, to restore us to our former status, the status of blessed life, the status of no failure and frustration in life. Yesu alikuja ili kuweza kutubariki. If you be willing and obedient to your faith, maisha yako hayafai kuendelea vile yalikuwa yanaendelea kabla hujaokoka. Haiwezekani wewe umeokoka miaka 10 na maisha yako ni ya kung'ang'ana kila wakati. Biblia inasema Yesu Kristo aliinuliwa. Yesu Kristo alikuja ili kutubariki. So salvation is a package ambayo hiyo package ukipata salvation, zile mambo zingine ambazo zinakusumbua Mungu anaanza kuzilainisha. Mungu anaanza kurekebisha maisha yako. Mungu anaanza kubariki maisha yako. Unatoka kiwango kile ambacho ni cha kung'ang'ana, unaingia kiwango tofauti cha baraka. Biblia imesema ya kwamba Jesus came to bless us. Jesus comes in our hearts with one mission: to bless us, to restore us to the state of blessing. Hata kama umeokoka na kwenu kuna laana za ukoo, unatakiwa ujue ya kwamba the blessed one is in you. He has come to bless your life. And so maisha yako yanafaa kuwa na mwangaza kuliko ndugu zako. Lakini si wewe umeokoka, ndugu zako wanaendelea, wanaanza kukuulizanga, na hii wokovu uliokoka imekusaidia na nini? Maana unaendelea vibaya hata kuliko vile ulikuwa kabla hujaokoka. Nataka uamini Mungu ya kwamba huu wokovu ulioingia ndani yako lazima ubadilishe maisha yako positively. Unawezekana umeingia hapa ukiwa mtu wa kuaibishwa, mtu wa aibu, umejaa aibu kila upande. But I want to prophesy over your life that God will bless your life. Sema amen. So that is why unaona ya kwamba ninaamini kama kuna nguvu inayosababisha watu wafeili katika nyumba yenu, wewe unafaa upokee nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya ushindi. Biblia inasema tunatoka nguvu hadi nguvu, utukufu hadi utukufu. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba kama umepokea Kristo Yesu ndani ya moyo wako, anakuja na package ya kuinua na kubadilisha maisha yako. But you must be able to hear the word of God and begin to apply your faith accordingly. Bwana Yesu asifiwe sana. So wokovu lazima ubadilishe maisha yako. Na ninakuombea Mungu akusaidie katika jina la Yesu. So what are these signs that show that your family needs deliverance? Unaweza ukajuaje ya kwamba familia yako inahitaji Ukombozi. Family inawezekana ikawa your own household. Household yako inamaanisha wewe, bwana yako na watoto wako. Inawezekana pia ikamaanisha nyumba ya mama yako. Inaweza ikamaanisha pia nyumba ya babu yako. Unawezaje ukajua ya kwamba familia yangu inahitaji deliverance? Number one, where there is spiritual stagnation. Pahali ambapo kuna kukwama kiroho. Unapata kwamba maisha yenu mumekwama kiroho. Spiritual stagnation. God wants us to grow just as it is with the physical growth. Kama vile ulivyo, unapata ya kwamba unakuwa kimwili. Mungu naye anataka ukue kiroho. Galatians chapter 4 verses 19.
Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Unaona Paul anaongea na watu wa Galatia. Anasema, my little children of whom I travail in birth again until Christ be formed in you. Unaona Paul anasema ya kwamba nyinyi watoto wangu wachanga ninawaonea utungu. In other words, I'm travailing in prayer for you that Jesus Christ may be born or be formed in you. So wakati ambapo mtu ameokoka na unapata ya kwamba ana struggle kuinuka, unapata familia mzima vile vile, unapata ya kwamba watu kuokoka ni jambo ngumu. Hiyo inakuambia ya kwamba hiyo family iko na kasoro, na hii kasoro ni ya kiroho, ni kasoro ambayo si ya maumbile, ni kasoro ya kiroho. Unapata ya kwamba wewe ndio umeokoka peke yako, na unapookoka unainukiwa na almost everybody. Hiyo inakuambia kwamba hapo kuna macovenant. Watu waliingia maagano na kuzimu ili kutumikia shetani, na wengine wanaweka maagano na wanasema hapa hapata okoka mtu, hapa hakuna mtumishi wa Mungu atainuka hapa. Kwa hivyo wakati ambapo unaokoka na unakuwa na kuanza kuomba, unaanza kukunguza vitu vyao, wao watafanya nini? Wataanza kuinuka. Wanaweza katumia ndugu zako, wanaweza wakakuinukia wenyewe. Na kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, nimekutana na watu wengi wanakuambia, pastor, mimi ni wakati nimeokoka, pastor, mambo yangu ndio yameharibika zaidi. Wakati ambapo mtu anapookoka na aanze kukua kiroho katika ulimwengu wa giza, kama hapo kuna macovenant wanajuanga, na kwa sababu wao wanatumika kiroho na mashetani, yale mapepo yatafanya kitu kinaitwa retaliation. They will retaliate. Wataanza kujaribu kukushambulia. Na kwa hivyo ni lazima ujue ya kwamba wakati unapookoka usicheze na wokovu. Lazima unapookoka ukuwe na moto kwa ajili ya Kristo Yesu, ili upate kustahimili na kuweza kuzima mishale ya moto ya shetani. Maana atakurushia mishale ya moto. Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mupate kuizima mishale ya moto ya shetani. Kwa hivyo kuna mishale ya moto. Wengine watakuendea kwa uganga, wengine watakuroga, wengine watataka kukukwamisha kifedha, wengine watashambulia mpaka hata ndoa yako. Kwa hivyo ni lazima wakati ambapo umeokoka umshike Mungu kikamilifu. For with God all things are possible.
Ikiwa wewe uko na Mungu, hata yale mambo ambayo yamekuwa magumu katika hiyo familia utayaweza, maana Biblia inasema nayaweza yote ndani ya yeye aniwezeshaye. Utaiweza peke yako, utaiweza ukiwezeshwa na Yesu Kristo. Ninakuombea Yesu akuwezeshe katika jina la Yesu. Praise the Lord. So Paul anasema, my little children, of whom I travail in birth again until Christ be formed in you. So Kristo kuumbika ndani ya moyo wako ni process ya siku baada ya siku kusikia neno la Bwana na kuapply kile umesikia katika madhabahu. If you be willing and obedient, you shall eat the best of the land. So number 2 sign, ishara ya pili, it is when you are feeling the feelings of oppression in family members. Wakati ambapo karibu kila mtu ana mateso aina fulani, feelings of oppression. Oppression ni kuteswa. Unapata kwamba karibu kila mtu, huyu ako na ugonjwa, huyu biashara iendelei vizuri, huyu ndoa iendelei vizuri, umaskini umekamata huyu. Yaani unapata kwamba almost every one of the family members something negative is happening. Unapata kwamba hakuna mtu yeyote aliye na raha. Hakuna mtu yeyote anaishi maisha ya fulfillment. Hakuna mtu ambao ana utulivu katika maisha. There is an oppression almost on every area of life. I want you to understand one thing, ya kwamba shetani hawezi akakumiliki ukiwa umeokoka, lakini anaweza akakutesa, akakutumia mateso ya aina fulani, akakutumia ugonjwa, akakutumia kuishiwa, akakutumia kukosana na mzee. Yaani unapata kwamba familia hakuna mtu ambaye ana utulivu. Jeremiah chapter 50 verses 33. Jeremiah chapter 50 verse. Naomba tuende pamoja. Wacha niwaambie, sehemu ya kuombewa inachangia sehemu kidogo sana katika maisha yako kama umeelewa neno la Mungu. As in, kama haujaelewa neno la Mungu. Lakini ukielewa neno la Mungu, hata usipowekelewa mkono, mambo yako yanaweza yakabadilika. Praise the Lord. Kwa sababu deliverance si kuwekelewa mkono. Deliverance hata si kuombewa na kuanguka. Deliverance is about you. Wewe mwenyewe ujiambie, I have a problem. And since I have a problem, who will help me out of this problem? Who can bail me out of this problem? Jeremiah chapter 50 verse 33.
Yeremia 50 mstari wa 33. Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha.
Unaona Biblia inasema wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa sana, na yule aliyewashika mateka amewashika sana na anakataa kuwaachilia. Inasema hivi kizungu, thus saith the Lord of hosts, the children of Israel and the children of Judah were oppressed together, and all that took them captives held them fast. They refused to let them go. Verse 34, their Redeemer is strong. The Lord of hosts is his name. He shall thoroughly plead their cause, that he may give rest to the land and disquiet the inhabitants of Babylon. So Biblia inasema ya kwamba mkombozi wake ni hodari, mkombozi wake ana nguvu.
Na jina lake ni Bwana wa majeshi. Praise the Lord. So Biblia inasema kwamba Jerusalem na Judah, the children of Israel and the children of Judah, hizi ni familia, wana wa Israeli ama watoto wa mtu anaitwa Israeli na watoto wa Yuda wameonewa sana, lakini mwenye amewaonea amewashika kwa nguvu sana na amekataa kuwaachilia. Lakini Mungu anasema mkombozi wao ana nguvu, mkombozi wao ni hodari. Nataka nikwambie kwamba umemwamini Mungu aliye na nguvu ya kukukomboa na kila mateso ya aina yote. Praise the Lord. He can deliver your family. He can break every chain. He can break every chain of the enemy. God is a chain breaker. He can break that chain. And it is my prayer from today that evil chain of witchcraft, of generational curses, of demonic covenants in your family shall be broken in the name of Jesus Christ. Sema every demonic chain. Nilikwambia kuongea kwa mdomo yako ni muhimu. Sema every demonic chain holding my people hostage, I command you, be broken, be broken in the name of Jesus. So elewa ya kwamba our God, number one characteristic of your God is strong. He is strong. He can redeem your life. Praise the Lord. So feeling of oppression. Kuna watu ambao hata akienda kulala hawezi akalala vizuri. Mawazo usiku mzima. Wewe ndio unajuanga mpaka jogoo wa jirani akiwika. Wewe ndio unajuanga mpaka jirani yako mlevi akikuja. Wewe ndio unajuanga kwa ploti nani anazozana na bibi yake au na bwana yake. Kwa sababu katika maisha hii family, huyu mtu amewekewa mateso, amewekewa roho ya oppression. You are being oppressed of the devil. Na leo Biblia inasema katika kitabu cha Acts of Apostle chapter 10 verse 38. Acts of Apostle chapter 10 verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with the power, who went everywhere doing good and healing all that were being oppressed of the devil, for God was with him. So there are people whom the devil is oppressing on daily basis. They cannot rest. They cannot enjoy life. They cannot live with peace. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kuonewa na shetani. Biblia inasema ya kwamba kuna wale wanakuwa oppressed. You can be oppressed spiritually. You can be oppressed physically. Unaweza ukateswa ukapata ya kwamba katika maisha yako ya kiroho umeteswa, unaoteshwa ndoto mbaya, unawazishwa mawazo mabaya, mawazo ya kujiua, mawazo ya hopelessness. Wewe hiyo ni mateso, umeteswa. Ukiangalia huoni mbele, huoni chochote. Life yako unapata kwamba it's like your life is hanging on a balance. Maombi yangu ya kwamba Mungu atatukomboa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. So wakati ambapo, that is the second sign, feeling of oppression in family members. Number 3, generational bondages. Generational bondage. And bondage is a state of being bound or controlled by other or lack of freedom. Job chapter 19 verses 8. Wakati ambapo kuna generational bondage, yaani kuna kifungo ambacho kimeendelea kwa Vizazi vingi.
Ayubu 19 mstari wa 8. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu.
Mstari wa 9 na wa 10.
Amenifua utukufu wangu na kuiondoa taji kichwani mwangu. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti.
So Biblia inasema, he hath fenced up my way that I cannot pass, and he hath set darkness in my path. He hath stripped me of my glory and taken the crown from my head. He hath destroyed me on every side, and I am gone, and mine hope hath he removed like a tree. Biblia inasema kwamba ameiziba njia yangu. It is a kind of a, huyu mtu is like is a slave of something. Yeye amekuwa matesa, yani amekuwa mateka wa kitu fulani. Unapata huyu mtu amekuwa ni mateka wa jambo fulani. Maisha yako unapata ya kwamba wewe ni mateka wa jambo fulani. Generational bondage whereby something is controlling your life. Kuna kitu kina control maisha yako. You don't have your own freedom. Na unajua Martin Luther King Jr. alisema freedom is not voluntarily given by the oppressor. It is demanded by the oppressed. Bwana asifiwe. Yaani maishani haupewi uhuru na mwenye amekutesa na mwenye amekukamata. Ni lazima mtu aliyefungwa ademand freedom yake. Sema amen. Sema amen. Sema I will demand my freedom. Sema I will demand my freedom. Lakini haiwezi demandiwa ukiwa umelegea kiroho. Lazima wewe mwenyewe ujikaze kiume. Because the oppressor will never release you voluntarily. Yeye hatawahi kuachilia kwa kupenda kwake, unamlazimisha. Ndio wakati wana wa Israeli walikuwa wamefungwa, Mungu akamwambia Musa, enda uambie Farao aachilie watu wangu waondoke waende wakaniabudu, na umwambie kama hata waachilia nitaua mzaliwa wake wa kwanza, maana Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza na ni mtumishi wangu. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba freedom has to be demanded by the oppressed. Wale watu, ule mtu ambao anateswa, ule mtu ambao anaonewa, ndio ana demand freedom yake. Kwa hivyo unaweza ukafanya spiritual mapping ya familia yako, ukaangalia maisha yako na ukaangalia shetani ukamwambia kwamba hapa umekalia kwa muda mrefu, wewe mwenye nguvu wa hii family lazima utuachilie. Umekalia watu wetu for long na umasikini, umetufanya hatuwezi kuolewa na tukakaa na amani, umetufanya hatuwezi tukafanya biashara na tukapata kufanikiwa. Job amesema ameizuia njia yangu, hata siwezi kuondoka, hata siwezi kupita tena. Amerudi amenivua utukufu wangu, ameniharibu pande zote. Kuna familia haina mtu yeyote wa maana. Yaani wangekuwa hiyo familia ni ng'ombe, unaenda kuuza sokoni, utauza bei ya kutupa, kwa sababu hawana freedom. Watu hawa wamenyang'anywa, watu hawa wameibiwa. Biblia inasema hawa ni watu walioibiwa, wamefungiwa kwa manyumba, wamefungwa gerezani. Sasa lazima uelewe ya kwamba until and unless you yourself you begin to demand for your freedom, your oppressor will never let you go voluntarily.
Lakini nakuombea katika jina la Yesu, you shall go free. I say you shall go free. Sema I shall go free. Sema I shall go free. Sema I shall go free. In the name of Jesus. A generational bondage, it can also mean a state of being held captive or confined, like being a prisoner. Unaweza ukakuwa wewe umekuwa ni kama mfungwa. Wewe umekuwa confined, umezuiwa, kama vile Jobu amesema. Jobu amesema ameziba njia yangu hata siwezi kupita. Ameweka giza, ameziba njia yangu, amenivua utukufu wangu, ameniharibu pande zote. Ninaomba siku ya leo, chochote shetani ameharibu katika maisha yako, Mungu akirekebisha. Sema amen. So tunapokuwa tukiongea kuhusu family deliverance, we are talking about wewe mwenyewe uangalie na useme ya kwamba we have been oppressed for so long and we cannot continue in this state. Because Mungu ameweka ndani yako neema ya kukomboa nyumba yenu. Wengine wote wanaweza wekewa giza, lakini kwa wewe uliookoka, Mungu amekupatia mandate, Mungu amekupatia uwezo wa kufanya vitu kufanyika. You can be a prisoner of poverty. Your family, unaweza ukapata familia yenu, mtu akijaribu kuinuka ataanguka tu. Unapata hawezi akaenda mbali. Ni kama vile wana wa Israeli walipoachiliwa wakielekea nchi ya Kanaani, Farao akakumbuka wameachiliwa. Biblia inasema alichukua makasha yake, akachukua maaskari, wakawafuata ili wakawashike wawarudishe katika kifungo, maana walitaka kuwafunga. So you can be held as a prisoner. Generational bondage inaweza kuwa through poverty, through drugs, sexual immorality. Kuna watu ambao unapatanga kwamba sexual immorality is a bondage. Wengine drugs. Unapata huyo mtu, sijui kama ushaona hawa watu wa madawa ya kulevya, unapata mtu amejidunga madawa. Kuna siku moja nilikuwa naongea na kijana mmoja hapa, yaani anajidunga mpaka anatafuta mshipa inakosekana mahali anaweza jidunga. Huyo mtu kusema ukweli ni mfungwa. Hawezi ishi bila madawa, hawezi tembea bila kuvuta bangi, hawezi tembea bila kunywa pombe, kwa maana ni mfungwa aliyefungwa. Na unajua kuna wafungwa waliyefungwa kupitia covenants, na kuna wafungwa waliyefungwa kupitia uchawi, na kuna wengine ambao ni generational curse imewafunga. Unapata laana iliachwa imezungumzwa katika hiyo mboma, na hiyo mboma, kila mtu wa hiyo mboma unapata ya kwamba kuna mahali hawezi akapita. Leo hii upokee anointing ya kuvuka mipaka waliosema hamwezi vuka. Ongea kwa nguvu tena, sema nitavuka mipaka yao katika jina la Yesu. Kuna wafungwa unapata huyu, yaani unapata roho ya umasikini imewakalia vibaya, roho ya mihadarati, roho ya pombe. Kuna mzee mmoja nakumbukanga wa kwetu, alikuwa anakunywanga pombe na watoto wake sana. Siku moja akafika mahali akaambiwa na daktari, lazima uache pombe, na siku ile utaonja pombe utakufa. Aki huyo mzee akaenda akakaa hivi wiki moja, akasema ai, hata kama daktari alisema, daktari naona alikosea. Mzee alikunywa pombe. Mimi nikielekea nyumbani nilikutana na yeye amewekwa kwa gari ya jirani yetu hapo, amewekwa kama mkuki, yani hata hawezi keti. Alipopelekwa hospitali hakurudi. Yani afadhali imuue, kwa sababu kuna kitu katika anga ya rohoni. He is a prisoner to drugs and alcoholism. Mungu atusaidie. Sema Bwana, ninaomba unikomboe. Si useme vizuri, sema Bwana Yesu, naomba unikomboe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Saa zingine ni ile tunaita Mental health issues. Unapata familia hii lazima kutokee mtu wazimu katika kila generation. Na kama hata kama sio kama ushaona tu mtu twingine kwa kijiji kana kaanga wasiwasi, na si ati lazima kakue kalevi, lakini kawasiwasi tu. Kawasiwasi tu, yani unakuanga tu ana shida ya akili. Saa ingine anaweza kuwa anatembea uone ameruka, anaruka shimo. Sasa wewe kuona wewe ndio unaweza wewe uone hii shimo. Unaona ameruka tu hivi, unamwambia iko wapi bwana? Kuna shimo. Na si mlevi. Wako na problem. Mental, akili yao iko na kasoro. Na ni watu wazuri, saa ingine wana active lakini kasoro ya akili. Hawezi ita mkutano ya wazee aongee kitu. Hata akikuja kwa mkutano yeye anakuanga msikilizaji, kwa sababu hawezi toa point. Akili haiko. Muulize mwenzako, unaweza kuwa ni mmoja wao. Ukikuwa mfungwa mental issues, unapata kwamba hii family inakuanga na tumutu tunakuanga na kasoro ya akili. Hata kakiongea zingine unakasikiza, unakauliza umejisikiza wewe? Na sasa wewe unakuanga na madharau sana. Unakaambia nilikuwa kanakuambia nilikuwa nasema, kana kueleza tena unasikia hujaelewa. Yaani unapata mental problems, mental issues. Kama hawatangojeka wazimu, lakini unapata kwamba akili zao they can never be stable mentally. Then the other thing ni zile tunaita traumatic experiences. Kuna familia zingine nazo unapatanga zinakuanga na traumatic experiences. These are events that cause significant physical, emotional or psychological harm. Yaani unapata kwamba they leave you feeling frightened and unsafe. Unapata kwamba kuna familia zingine za kupiga mabibi, yani msichana wenu akiolewa hapo, akipigwa, anapigwa mpaka hataolewa na mtu tena, kwa sababu ameharibiwa sura. Kuna mtu alikuwa anaimba wimbo anasema, Musa nimevumilia sana. Fanya nini? Wewe kumbe ulikuwa huyo wimbo uliimbaga. Lakini tuliokolewa kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Kupigwa pigwa nini? Kila wakati. Akasema uliponioa nilikuwa nini? Sura yangu ilikuwa na alama hata mo. Lakini saa hii umejaa ndenti kama gari ya kanju. Alafu anasema nilikuwa na afya nzuri. Anasema nilikuwa nimenona kama ngoima ya kirigiti. Yaani unapata kwamba huyu mtu shetani ule alimuingia hadi huyu mtu ametoka hapo. This person is very traumatized. Huyu mtu anasikia unsafe. Akikuwa na mwanaume hivi anasikia hawa ni wanyama. Unsafe. Accidents. Watu wa maajali. Haukosi mtu aliyevunjwa mguu na pikipiki, hakuvunjwa mguu na yaani unapata kwamba hiyo mboma ni mboma ambayo iko na ka problem. Na hiyo inakwambia kwamba watu wakukaa wakivunja vunjwa miguu, wewe unastahili uamini Mungu ya kwamba you are not one of them and your family members. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiishi maisha ya kuregret. Kuna watu wengine unapatanga ya kwamba yaani unapata maisha yako, mama yako alipigwa, ukaolewa na mtu akukupiga, baba yako angenunulia mama hata suruali. Wewe umeolewa na mtu hata kukununulia hata kalamu ni shida. Kwani suruali si ni nguo? Ni vile hatutaki kuona hiyo yako ya ndani, lakini sisi tunazionanga huku zimeanikwa kila mahali. Hakuna mtu hata tunaangalia ndio tunaona hivyo, ziko kila mahali. So lakini ukinunua inakuwa ni yako, ni private. Lakini unapata mama yako kabisa, yani baba yako akiitishwa kitu na mama yako, alikuwa anasikia ni kama mtu hata sijui ni nani. Lakini unapata hakikanyanga sanduku ya nini?
Ya pombe, ananunulia watu, peweni vile mlivyo. Lakini wewe bibi yake, hey, ujaribu kuitisha siku moja. Mtoto yake jaribu tu unaitisha hivi. Tunapata ya kwamba huyu mtu ako na traumatic experiences. Baba yako akikushika atakupiga. Atakupiga. Ukikaa kando hivi unauliza, na kweli huyu ni mama yangu kweli? Yaani unaona wewe ni kama ulikuwa adopted hapo kwa hiyo mboma. Hawezi kukusamehe. Akikushika hivi anakupiga, anakukanyanga shingo karibu, anakufunja, anakuuma na meno. Anakuambia nimekusamehe, lakini anarudi anakushika tena anakuuma sikio, umesikia vizuri. Mtu traumatic experiences. Na hivyo ukienda shuleni ukapata pia walimu wanakufanyia hivyo kila mahali. Sasa umepatana jamaa anakuambia anataka kukuoa, saa hii ameanza kukupiga na bado hajakuingiza kwake. Wewe unaona utatoboa, utakuwa mbaya, utakuwa marehemu. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So traumatic experiences, those are like physical abuse, accidents, vitu kama hizo. Hata ukikutana na watu kwa barabara hawakuhurumii. We must be able to uproot whatever God has not planted in our families. Praise the Lord. Praise the Lord. So, nataka ninguzie tu kidogo the way out. Unaweza ukatokaje kwa hizi vitu, lakini katika second service I'll be having a lot of good time because we don't have a lot of time constraint. So unaona ya kwamba unapata katika maisha wewe hufai kufanikiwa peke yake. Why must you pray for the deliverance of your family? Kwa maana kama kwenu utafanikiwa peke yako, wale wengine watakutafuna, utaisha. Mzigo utakuwa mkubwa sana, kwa maana watakutegemea, na usipowasaidia watakufanyia madhiaka, watakutenga, watasema hata huo tajiri ni wa mapepo, wataongea anything. So wakati ambapo Mungu amekukomboa, amekuleta katika nyumba yake. Tumeona Acts of Apostle chapter 3 verses 26. Jesus came that he may bless us. Na kwa maana alikuja ili atubariki. As Jesus is pulling you out of those problems in your family, unafaa na wewe pia uombee familia yenu. Yesu anamwambia Petero, Petero, shetani amekutafuta akusiage kama ngano, lakini nimekuombea, utakapoponyoka komboa ndugu zako. So usipoombea familia yenu na useme mimi nataka tu maisha yangu, mzigo utakuwa mkubwa. Ndugu yako anataka kupeleka mtoto shule, dada yako anataka kupeleka mtoto shule, andi yako hapo, baba yako anakutegemea, watoto wa shangazi wako. Yaani unapata kwamba yaani ni kama wewe ni kama ule mnyama unaonanga anakimbizwa na wanyama wote wanataka kumkula pande zote. Huh? So the burden will become very, very heavy for you. Na kwa hivyo ni lazima uombee familia yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kwa hivyo kwa sababu wewe ndio unajua familia yenu na yale mambo ambayo yanaisumbua, lazima uilete katika madhabahu na usicheze na maneno ya madhabahu. Praise the Lord. Fanya vile uwezavyo ukuja katika madhabahu, na katika madhabahu ya Mungu nataka uamini, upigane hiyo roho na umtii Mungu, ili Mungu akufanye kuwa nini? Mwangaza katika ile familia. Maana kama huwezi ukamtii Mungu, mambo yote utafanya itaonekana unafanya, lakini haina impact kubwa katika maisha. Praise the Lord. So why must you pray, or why must you engage God for the deliverance of your family is that God may deliver you to deliver others. So, what is the way out? Number one, you must engage in spiritual warfare. Lazima upigane vita vya rohoni. That is why nimesema Martin Luther King Jr. vile alivyosema, alisema freedom is not given voluntarily by the oppressor. It has to be demanded by the oppressed. So wewe uengage yule pepo ambaye ameinuka kwenu katika spiritual warfare. Lazima upigane vita vya rohoni. Na hiyo vita ya rohoni si kitu ya siku moja ama siku mbili. That is why nimesema mara zote ya kwamba you must give yourself fully to God. Usibakishe sehemu hata moja. Jipeane kabisa ili upate kuweza kufanikiwa katika maisha. Praise the Lord. Number two, understand your new status in Christ Jesus. Elewa Yesu Kristo amekuokoa ukae namna gani ama ukue nini. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Whomsoever is in Christ Jesus is a new creature. All the things have gone away. Behold, new has come. So you are a new creature in Christ Jesus. Na Mungu amekuvalisha mamlaka. Yale mamlaka Mungu aliyekuvalisha lazima uyaelewe. John 1:12. Wale waliomwamini Kristo aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Wale ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, hao kwa nguvu ya damu na nyama, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anapookoka, you are given power over demons. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu tusomee Matthew chapter 10 verses 1. Matthew chapter 10 verses 1. Jesus with his disciples.
Mathayo 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12.
Akawaita wanafunzi wake 12.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu,
Akawapa amri juu ya pepo wachafu
wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
kuyatoa na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina. Sema amen. Sema amen. Hey, sema amen. So kama kwenu kuna mapepo yanayosumbua watu na wewe umeokoka, Yesu anakupatia mamlaka, anakupatia authority ya kufanya nini? Anakupatia authority juu ya hao mapepo kuyatoa. Si tu kusikia niko juu ya mapepo, hapana, kuyatoa ndani ya wale wako mapepo yamewaingia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimesema mara zote ya kwamba usipoelewa hiyo utasumbuliwa na mashetani. Wakati ambapo umeokoka na umeelewa, kuelewa kuna kupatia ujasiri. Kuelewa kuna kupatia ujasiri na kutembea na hayo mamlaka. Bwana asifiwe. Na Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipoelewa hauwezi ukawa na ujasiri. So salvation gives you power to be more powerful than those who conquered you before. Yaani wokovu unakupatia nguvu, unakupatia mamlaka ya kushinda waliokushinda, mamlaka ya kushinda kila kilichokushinda kabla hujaokoka. Kila kilikuwa na mamlaka juu yako Wakati ambapo unaokoka, unapewa mamlaka ya kuwa juu ya hiyo kitu kilichokushinda. Bwana asifiwe. Tuko Romans chapter 8 verses 37. Romans chapter 8 verse 37. Biblia inasema we are now more than conquerors. We are now more than conquerors. Actually anasema in all these things we are more than conquerors.
Warumi 8 mstari wa 37. Lakini katika mambo haya yote
Lakini katika mambo haya yote tunashinda,
tunashinda, na zaidi ya kushinda
na zaidi ya kushinda
kwa yeye aliyetupenda.
kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo wakati ambapo wewe umeokoka, unapewa uwezo juu ya yale mambo ambayo yalikuwa yana uwezo juu yako. Na ndio Yesu anasema, tazama ninawapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na kila nguvu zote za yule adui, na hakuna lolote litakalo kwenda kuwadhuru. Kwa hivyo wakati ambapo unaokoka, salvation itself, that is why I say that it is a package that nobody should miss it. Sema amen. Maana ukipokea hiyo package, ni kama vile unaendanga kwa duka, unaambiwa ukinunua hiki kitu tunakupatia hiki na kile na hiki. Kuna vitu unaenda, kwa mfano, wakati unanunua kamera, niliambiwa ukinunua hii kamera tutakupatia mfuko yake, ambapo mfuko yake ni pesa mingi, alafu tunarudi tunakupatia nini? Battery mpya ya spare. So nisiponunua kamera hiyo bag siwezi pata, na siwezi pata hiyo battery ya spare. So nao wokovu unakuwa hivyo. Wakati mtu anapokea wokovu, kuna faida zile zina accompany salvation, na mojawapo ni nguvu, ni mamlaka ya kuwa juu ya uwezo wa nguvu za giza. Number 2, kuwa mtoto wa Mungu. Sema amen. Sema amen. So number 2, salvation gives you power to rise from glory to glory, from poverty to wealth. Wakati mtu anapookoka, wokovu unakufanya kutoka nguvu, kutoka nini? Utukufu hadi utukufu, na kutoka umaskini kuingia katika utajiri. Nataka tusome mstari moja alafu tuombe. Naona saa yangu imeisha. Mark chapter 10 verses 29 to 30. Uelewe ya kwamba salvation is a package, and that package unahitaji ukuwe nayo. Salvation is a package and you must have it. Usiende tu kanisa kwa sababu ya kuombewa tu, bali zaidi upokee wokovu, uwe na ushirika na uhusiano wa karibu na Mungu.
Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 29. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Mstari wa 30. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. 31. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Yesu asema juu ya kufa.
Kidogo tu, nilikuwa nimesema 29 na 30. But it's okay. So unaona ya kwamba Yesu anasema, unajua wakati ambapo mtu anaokoka, sometimes unapata kuna wengine unaokoka unatupwa na wazazi, unatupwa na ndugu zako. Mimi nilipookoka nakumbukanga vizuri, baba yangu vile aliongea, watu wetu vile waliongea, But I knelt before God and I cried to God. Lakini nakwambia ukweli, wamekuja kuondoka duniani wakiniita mtumishi wa Mungu. Sema amen. So that persistence is very important. Wakati ambapo mtu anapookoka, wengine unapata baba yako yeye alikuwa na mairizi, alikuwa na vitu, alikuwa anatumikia. Wakati ambapo wokovu na vitu vyake vina collide, vinaharibu. Alikuwa anaenda kwa waganga na unamzuia. Nakumbuka wakati mmoja wazazi wangu walikuwa wanaleta waganga, especially my mom. Na siku moja nikamwambia mom, nikamwambia utajua hapa pamezaliwa mtumishi wa Mungu. Siku ile utaleta mganga hapa atakufa. Na ni ukweli. Akaleta siku moja ameficha. Mimi nilikuwa Nairobi. Nilisikia hiyo story kutoka nyumbani. Mganga alikuja kufika kabla hajatibu, alifunga mkojo. Akachukuliwa akaletwa Thika hospitali. Hivyo ndivyo alikufa. Hata vitu zake ni kufuatishwa, alifuatishwa. Wewe unielewi. Bwana asifiwe sana. Yaani kabla haja, na niliwaambia kutoka hapo mama yangu, kutoka hapo hata akipiga simu, hata akisikia pahali panauma ananipigia simu, ananiambia mtumishi wa Mungu niombee. Na ananitumia sadaka. Mama yangu sadaka. Sadaka ya mwisho mama yangu kabla hajakufa alinipatia 30,000. Wewe unaona kama ni mimi naongea, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mama yule amenizaa. Sikumuitisha, ni kuona huduma yangu. Wewe unaweza kuwa uko hapa umezoea tu. Bwana asifiwe sana. I'm talking about mahali ambapo nilikataliwa nikaonekana takataka. But later on, kwa sababu ya persistence. Tunaambiwa persistence wears out resistance. Unajua watakuresist, na ni kweli. Maana wamezoea, wanaona ni kawaida kwenda kwa waganga. Nani atawatoa kwa hiyo giza kama wewe hautasimama? Na wengine hapa unaona mtu anaendaenda hivi, anaitishwa mtoto, anaenda kunyolewa. Unaenda hivi hivi kidogo kidogo, umeitishwa mtoto, umeenda wamekupeleka kwa waganga. Wewe wache hiyo vituko. Kuna vitu hautawahi kuwa tofauti na wao. Kama utafanya kama wao na kuwaza kama wao, hauwezi kuwa tofauti na wao. Sijui kama ninaeleweka. Wanakuitia wanakuambia tunataka tutengenezwe mboma, unaenda kutengenezwa kama wao. Wanasema umeokoka. Wewe ni pepo ingine tu. Wewe unajua mwacha mila ni mtumwa. Mila zingine ni za mapepo. Wananyoa nywele wapeleke wapi? Na unapeleka. Unasema hiyo unajua hii ni mila yetu pastor. Hivyo ndio utafanana na wao. Na utaona ukombozi wa watu wengine ni ngumu. Kwa maana zile vitu wanafanya kinyume kisiri ni nyingi. Ukifanya kama wao, uende kule wanaenda, ufikirie kama wao na ufanye vile wanafanya, uwezi ukawa tofauti. Lazima utoke uwe tofauti. Sema amen. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba kuanzia leo. Sema I uproot every satanic plantation of family sickness, poverty, in the name of Jesus. Every power that has held us captive, I command you, release me, release my family in the name of Jesus. Sema in the name of Jesus. Whatever the enemy has planted in my family, I command you, be removed in the name of Jesus. Whatever the enemy has secretly planted in my family, I command you, be removed in the name of Jesus. Whatever the enemy has planted secretly in my family to bring shame, to bring shame, to bring grief, poverty, family sickness, I command you, be uprooted right now in the name of Jesus. In the name of Jesus, I uproot the tree of drugs and alcohol addiction in the name of Jesus. I uproot the tree of drugs and alcohol addiction in the name of Jesus. Can you open your mouth and pray? Mapepo yale ambayo yamefunga watu kwa pombe na madrugs, umwambie Bwana, kwetu watu wetu watafunguliwa, watalewa na Roho Mtakatifu, lakini sio pombe, katika jina la Yesu.